Mungu anaweza kawakumbuka watu, kumbe Mungu anaweza kawasahau watu pia.
Amen.
Tunaona kwa habari za Nuhu, Mungu anamkumbuka. Tunaona kwa habari za Raheli akilia kwa miaka mingi kwa habari ya mtoto, na Mungu anamkumbuka, analifungua tumbo lake. Kumbuka Nuhu yuko kwenye safina kwa siku zaidi ya 150. Lakini imefika siku ya 150, Biblia inasema Mungu akamkumbuka Nuhu. Mvua ikinyesha chini na juu, chemchemi zikifunguka, Mungu alimsahau Nuhu kwa sababu alikuwa akihukumu kwa hasira.
Amen.
Lakini Nuhu akiwepo katika safina, maji yakipiga, zikafika siku 150 baada ya changamoto kali katika nchi, baada ya viumbe vyote katika nchi kuangamia. Ni nini alichokifanya sasa? Biblia inasema madirisha ya mbinguni yakafunga, mvua ikakatika, chemchem zikaziba, yaani ile source yote ya maji ikaanza kukauka, kwa sababu Mungu amemkumbuka mtu.
Amen.
Kwa hiyo kuna taabu unaweza kuwa unapitia, changamoto ukawa unapitia, imepita ni miaka mingi sana, na huenda ulimuomba Mungu, na huenda ulifika ukakata tamaa. Nuhu alikaa kwenye safina, hakujua atakaa kwa muda gani. Mungu akumwambia ni kwa muda gani. Huenda alizania ni kwa wiki mbili tu. Huenda alizania Mungu ataua watu kwa mwezi mmoja tu. Biblia inasema zikafika siku na 150, mvua ikinyesha, mvua ikipiga, hakuna kilichosalia. Na Nuhu amekaa na wanyama wake ndani ya safina. Ni amekaa amechoka na familia yake. Walikuwa ni watu 8 tu katika hiyo safina, akizungukwa na wanyama, amechoka sasa, amekata tamaa sasa. Na Biblia ikasema katika ile Mwanzo 8, na Mungu akamkumbuka Nuhu na wanyama wote waliopo katika safina. Hakusema alikumbuka familia yake, alimkumbuka Nuhu, alimkumbuka Nuhu kwa sababu ndiye alikuwa na agano naye.
Amen.
Na wanyama wote aliyomwambia waweke mule. Akasema nakaribia sasa kukutoa. Changamoto zote zikaanza kukoma, chemchemi zote zikaanza kukauka, mabaya yote yakaanza kupita. Akajua sasa nimekumbukwa na Mungu.
Amen.
Wakati wa taabu umeisha.
Amina.
Mungu anakaribia kumtoa mtu mahali hapa kumsaidia sehemu ambapo aliona amekwama kwa muda mrefu.
Amen.
Aliomba na maombi na maombi yote, akalia na machozi yote, lakini Mungu anaenda kumkumbuka siku ya leo. Sasa kwa nini Mungu amkumbuke mtu? Ni sababu zipi ambazo zinapelekeaga Mungu amkumbuke mtu fulani? Kwa nini mtu fulani akumbukwe na Mungu sasa? Kwa nini Nuhu akumbukwe na Mungu sasa? Kwa kuna sababu kabisa ambazo zinapelekeaga kwa nini Mungu amkumbuke mtu. Huwaga kuna sababu zinafanyaga mtu Mungu anakwenda kwa mtu kumkumbuka. Sababu namba moja ambayo Mungu anamkumbuka Nuhu na wanyama wote ni uaminifu kwenye maisha ya Nuhu. Katika maelekezo yote Nuhu aliyopewa, aliyafanya yote kwa uaminifu. Na alivyoyafanya yote kwa uaminifu, tunamuona Nuhu anaingia kwenye safina na wanyama wale wote ambao Mungu alimwambia aingie nao. Lakini yuko kwenye safina na Mungu akawa amemsahau. Lakini hatuoni sehemu ambapo Nuhu akilalamika. Hatuoni sehemu ambapo Nuhu akilia. Hatuoni sehemu ambapo Nuhu akikata tamaa. Akawa ni mwaminifu na akimwamini Mungu. Ndiye akamkumbuka. Kwa hiyo ifika wakati kuna watu hawakumbukwi na Mungu. Wanapitia kwenye changamoto nyingi na Mungu akumbuke. Wanapitia kwenye taabu nyingi na Mungu awakumbuke. Wanapitia kwenye wakati mgumu na Mungu awakumbuke. Na sometimes unaweza ukajiuliza, Mungu kwa nini mtu huyu amkumbuke na anapita kwenye taabu hii na anapita kwenye changamoto hii? Kumbe Mungu amkumbuki yule mtu kwa sababu sio mwaminifu.